Bila shaka ni Alhamisi nyingine kama ada, tupo hapa kufahamu, na hapa ndipo nyumbani kwa viongozi wote, ambapo unaweza kufahamu viongozi kutoka maeneo mbalimbali, matabaka mbalimbali, na hilo tutakuwa tukimfahamu mbunge wa Mandera South, atuambie alizaliwa, maisha ilikuwa namna gani, familia ngapi, ama ya watu wangapi, baraka ninajua kule familia si za watu wachache kama sehemu nyingine, na ni nini ambacho kilimvutia katika siasa licha ya kutoka katika maeneo hayo, mbona sio kazi nyingine, lakini ni siasa na zaidi uongozi. Ni nini ambacho kilimpa mvuto wa kuingia katika hili? Nakumbuka pia you can converse with us katika 22047 mitandao ya kijamii ya TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi L_Liza. Asante sana Mwesh kutafuta nafasi na kukubali mwito wangu kuniambia stori yako. Ulizaliwa wapi?
Mimi ni Mheshimiwa Abdul Haro, mbunge wa Mandera Kusini.
Nimekosa kusema jina because nilijua you would say it better.
Yeah. Mimi ni Mheshimiwa Abdul Haro, mbunge wa Mandera Kusini, na mimi nilizaliwa katika kijiji kinachoitwa Ilagarsu ambayo iko katika sub-county ya Elwak.
Yes.
Elwak ni sub-county moja kati ya sub-county kadhaa katika kaunti ya Mandera.
Ya Mandera.
Na nilizaliwa kule, nikakulia kule nikiwa mtoto. Kwa kawaida watoto wanapoanza kufika umri ya kwenda katika shule ya chekechea kama tunavyosema hapa, kule kwetu enzi zile tulizaliwa, tulikuwa na mifugo wengi sana.
Ukasoma kule.
So shule ya kwanza ambaye mtoto angetumwa kwanza kabla hata hajapelekwa nasari ni shule ya kuchunga mifugo.
Mifugo.
Na kwa kawaida kama wewe ni mtoto mdogo kama umri wa miaka 6 hivi, unaanza kutumwa uanze kuwachunga wale watoto wa mbuzi. Alafu baadaye una graduate unaanza kuchunga mbuzi mzima.
Una advance kwa watoto wa ng'ombe.
Alafu baadaye unachunga ng'ombe, pengine utafika kiwango ya kuchunga ngamia. Sasa mimi wakati ule nilikuwa pengine sikuwa mchungaji mzuri sana. Nikiwa natumwa kule kuchunga mbuzi, kitu cha kwanza nilikuwa nafanya nikijipata tu mahali kuna kivuli kidogo, nimeingia chini ya miti na nimelala.
Hivyo tu.
Jioni ikifika, mimi sijui mbuzi wako wapi, na kila siku nilikuwa narudi nyumbani kama mbuzi 5 hawapo, 6 hawapo, 7 hawapo.
Hata hujui ng'ombe wa mbuzi wako wapi ama
Sasa ilikuwa ni changamoto kwa wazazi wangu kwa sababu ilikuwa
Wazazi wanajua wakikutuma.
kila usiku watu wanakwenda kutafuta mbuzi msituni huko. Sasa wakasema huyu jamaa hana faida yoyote, tutamfanya namna gani?
Yaani hauna faida ni kwa kuwa hauchungi.
Sina faida kabisa kwa sababu singeweza kuchunga mbuzi. Sema huyu jamaa hana faida yoyote, tutamfanya namna gani? Hivyo ndivyo niliweza kuweza kutumwa shuleni na akaona shuleni huyu hana faida yoyote, wacha tumtupe huko shuleni, maanake huko ndio wale watu wana faida wanafaa kwenda kukaa.
Wakaona wakutupe shuleni. Aende alale ama asome.
Ndio hivyo ndio niliweza kutupwa.
Katika familia ya watu wangapi? Maanake mimi najua
Familia yangu, babangu marehemu alikuwa ni mtu ameoa wake wengi kama 4 hivi, na katika familia yetu tuko 14.
14.
Yes.
Ukiwa mtoto nambari ngapi?
Mimi kwa bahati mzuri tuseme mimi nilikuwa wa kwanza. Na mimi ndio nilianza hiyo safari.
Ulianza kufungua hiyo safari.
Na pengine leo jamii yangu yote, nafikiri kama kuna decision walifanya ambayo wanaona ilikuwa bora zaidi, ni hiyo decision ya kunipeleka shuleni.
Ni kukupeleka hiyo shule. Huku kwenye walikutupa juu huko kuwa na faida.
Sikuwa na faida.
Wakati ulikwenda shuleni ulikuwa una azma yoyote ama ulikuwa na lengo la kukua nini kama mtoto?
Kweli sikuwa na azma yoyote, lakini mimi hata wakati nilikuwa katika shule ya primary ama katika shule ya upili, nilijipata tu wakati wowote nikiwa kama kiranja katika darasa langu. Mimi sikujua walimu waliweza kuona nini kwangu.
Yule mtu mwenye amekatazwa kuchunga ng'ombe lakini shuleni at least.
Lakini shuleni mimi ni kiranja. Shule ya upili pia nilikuwa deputy head boy, na nilipokwenda university pia niliweza kupata cheo hapa na pale.
Kwa hivyo uongozi ulianzia pale chini.
Kwa hivyo uongozi, mimi sikujua wengine walikuwa wameona nini kwangu, lakini nilikuwa najipata kila mara nikiwa katika uongozi, katika fulani.
Maisha ya shule yalikuwa namna gani? Manake wenzako wako kule.
Maisha ya shule wakati ule, shule za primary hazikuwa na mambo mengi. Sisi kwa mfano nikikuambia mimi nilikuwa mmoja wale walikunywa maziwa ya Nyayo. Na hiyo maziwa ya Nyayo enzi hizo maisha ilikuwa sio ngumu sana.
Ilikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi, ukiwa huwezi kupata hata chakula nyumbani unajua utapata shuleni maziwa.
Unajua pale shuleni kuna maziwa.
Lakini wakati nilipokwenda shule ya upili nafikiri kulikuwa na changamoto. Wazazi wangu ni wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuweza kujipatia riziki yao na at the same time waweze kulipa karo kwangu na kwa ndugu zangu wale 14 ambao walikuwa nyuma yangu.
Na kwa hivyo nilisoma kwa njia ambayo ilikuwa ngumu sana, kwa sababu wakati mwingine unakwenda shuleni unakosa karo, unarudi nyumbani kutafuta, wiki moja umekaa ukingoja ulipiwe karo.
Ilikuwa kupambana.
Lakini mwisho mwisho niliweza
Wiki hii uko shuleni nyingine hauko?
kupata wafadhili ambayo kwa sababu ya ile grade yangu. Hata hivyo nilikuwa natumwa tumwa nyumbani, nilikuwa wakati wote kama siko na katika nafasi ya kwanza niko kwa nafasi ya pili ama nafasi ya tatu. Na nafikiri kuna wafadhili waliona huyu mtoto ako na potential, tuendelee kusaidia.
Ako na future.
Kwa hivyo mwisho mwisho niliweza kupata wafadhili ambao walinisaidia nikiwa high school kuweza kumaliza.
Ukiwa high school.
Basi nikaingia katika university ya Nairobi na niliweza kufanya,
University ulikuwa umekwenda kusomea nini?
niliitwa kusomea. Mimi nilipita vizuri sana. Mimi mwanzo nilitaka kuwa wakili. Wakati nilitaka kuingia university nilitaka kuwa wakili kwa sababu niliona wakili wanatetea watu kotini, na nilivutiwa tu na namna ambaye walikuwa wanafanya kesi zao kotini na nini.
Nini kilikufanya utake kuwa wakili? Maisha yao yalikuwa, ukaamua.
Nilikuwa napenda sana hata kufuatilia vipindi katika televisheni ama katika redio ambaye anaongea juu ya mahakama na vile watu wanafanya kazi katika mahakama na vile wakili wanatetea watu. Nikipata gazeti ninavutiwa kusoma hadithi kuhusu ni nini imefanyika mahakamani. So nilikuwa na ile azma ya kuwa wakili, lakini nilipata maisha katika shule katika university. Niliitwa kusomea kilimo, agriculture. Baadaye katika mwisho mwisho nika specialize katika mambo ya livestock. Na mimi nafikiri hiyo pia ilikuwa sawa kwangu kwa sababu kule nimetoka nyumbani ni sehemu ya kuhamahama, ni wafugaji.
Ndoto nzuri. Ni wafugaji.
Na mimi nafikiri ile taaluma yangu pia iliweza kunifanya nielewe zaidi kwa nini nilikuwa natumwa kuchunga mbuzi nikiwa mdogo vile, na kwa nini sikuweza kuwa mchungaji mzuri wakati ule. Na nafikiri baadaye nikafanya masters yangu katika mambo ya amani na security, na basi nikajiunga.
Kumaanisha kwamba uliamua ku advance on the same.
Niliamua ku advance on the same, lakini sio kwa livestock, nili advance kwa mambo ya peace and security. Kwa mimi kama unavyoniona katika level ya masters nimefanya peace and security, na nilifanyia thesis yangu katika sehemu ile, hasa katika kuhusu kwa nini tuko na ukosefu wa amani kati ya mipaka ya Kenya, Somalia na Ethiopia.
Oh, peace.
Na kwa hivyo nilifanya research nyingi sana na ninaelewa mambo mengi kuhusu kwa nini tuko na insecurity katika sehemu kusomea ile.
Insecurity katika eneo lile ilikupush kuanza kusomea lile.
Na basi wakati nilipomaliza shule sikutafuta kazi sana, nilikuwa na bahati mzuri nikajiunga na NGOs. Nikajiunga na NGO moja ilikuwa inaitwa Practical Action ambaye ilikuwa na headquarter yake London, na walikuwa wanasaidia watu wa kuhamahama kama jamii yangu ambayo, so nilijipata nikifanya kazi katika sehemu zangu za nyumbani. Kwa sababu wale waliponiajiri walikuwa wanataka mtu ambaye anatoka Mandera na ako na taaluma kama ile nilikuwa nayo. Basi naturally nikajipata wamenipa kazi na wananiambia basi wewe uta. Nikaendelea kufanya kule kwa miaka kadhaa, alafu nikajiunga na NGO nyingine pia inaitwa Danish Refugee Council. Sasa Danish Refugee Council iliweza pia kunipatia experience ya kwa sababu walikuwa wanafanya katika nchi 9 katika Horn of Africa. Na niliweza kujipata ikiwa Somalia, Ethiopia, Central Africa Republic, Yemen. So sehemu hizo zote niliweza kujipata nikisaidia watu ambao wamefurushwa kwa sababu ya vita. Na hiyo experience ilinileta karibu ama ana kwa ana na watu ambaye wamehangaishwa kwa sababu ya pengine vita ama janga ya hali ya hewa ama mvua nyingi.
Na watu.
So nikajipata tu maisha yangu yote ya kufanya kazi, nina interact na masaibu yao na maisha yangu yote nikajipata ninasaidia, natumikia watu.
You are interacting na masaibu yao. Unatumikia watu.
Sasa katika ile hali wazee wa kule kwetu pia wakaanza kuni notice. Ona huyu jamaa sio kama wale wengine, ako na moyo wa utu, anasaidia. Na katika ile kazi nilikuwa na katika ile kazi nilikuwa nafanya mimi nilikuwa naifanya vizuri vile inatakikana.
Na hanyanyasi watu.
Sikuwa na mambo ya corruption ama nini ama nini, mambo yangu ilikuwa straightforward na ari yangu ilikuwa tu kusaidia. Na nafikiri ni kwa sababu pia nilijihisi ninafanya kazi Katika sehemu yangu na watu wangu.
Na watu wa nyumbani wenye mnaelewana.
Sasa kidogo kidogo nikajipata ninaanza kuvutiwa na siasa kwa sababu nilikuwa naona kuna mambo mengine zilikuwa yanafanyika, ninajiuliza kwa nini viongozi hawasaidii kutatua haya mambo? Kwa nini hakuna mtu anazungumza katika bunge kuhusu haya mambo? So nikaanza kuvuta, nikaanza kufikiria ni nini ambayo ni mbaya.
Ikaanza
So nikajipata kidogo nina mazungumzo yangu, mambo yangu yote sasa imeanza kuwa imeingizwa kisiasa kidogo.
unafuata. You are championing their rights.
Naambia watu hii ni haki yenu, mnahitaji kushika viongozi wenu, muwaeleze wafanye hii, mnahitaji kufanya hii. Basi kidogo kidogo pia watu walinotice na nikaambiwa, kijana, si ujaribu, tutakupatia kura.
Wazee, manake kule najua ni nyumbani kwa wazee.
Wazee, wazee hata vijana pia walivutiwa sana na utendakazi wangu.
Na utendakazi wako.
So hivyo ndo niliweza kujipata katika siasa. Nilijaribu mara ya kwanza lakini sikufaulu.
Mara ya kwanza ulijaribu lini?
Nilijaribu kitambo, ilikuwa 2002. Nikachapwa, sasa sikurudi tena. Believe you me, nilirudi baada ya miaka 20 kwa sababu
Roho yako ilivunjika. Yaani the gap ni 20 years.
20 years. Na kwa sababu wale watu walinisupport sana wakati ule, ambaye walikuwa naimba nyimbo zangu kila mahali, walikuwa wanafunzi ambao hawakuwa na kipande na hawakuwa na kura. Sasa mimi nikaambia wazee, sababu wazee walikuwa wanaweza
Kutolea pesa.
kutumia kupewa pesa na kuhadaiwa, lakini wale vijana ambao hawakuwa na kipande na walikuwa wengi katika kila kijiji, hata walikuwa wananipigia kampeni kwa wazazi wao, lakini bahati mbaya hawakuwa na kura.
Wao hawana kura.
Sasa mimi nikaambia watu, mimi nitarudi katika kucontest mara nyingine wakati hawa vijana ambayo wananisupport watakuwa wamefikisha umri ya kupata kipande na wanaweza kupiga kura. Na hivyo ndo nilifanya, kwa sababu juzi wakati niliposema nitasimama, nilikuwa na hakika wale vijana walinisupport.
Ni nini kilikufanya urudi?
Kile kilinifanya nirudi ni haya mambo yale yale tu, kwa sababu niliona kulikuwa na pengo katika uongozi katika sehemu ile. Nilikuwa nasikia watu wakinung'unika kila mahali kwamba viongozi wao hawashughulikii mambo yao. Kuna mtu anazungumza kuhusu mambo yao katika bunge, alafu wanajipata wakati kiangazi inakuja, wakati shida zinatokea, wako peke yao, hawaoni serikali, serikali iko absent.
Yaani shida ni zile zile na hazitatuliwi.
Sasa walikuwa wanajiuliza kweli sisi ni Wakenya? Hadi inafikia wakati ambapo mtu akitoka Mandera for example akienda Nairobi anasema mimi naenda Kenya. Na watu hapo wanawambia ukienda Kenya salimia watu ya Kenya, wapatie salamu zetu.
Kenya, sisi
So kulikuwa na hiyo gap ambayo nilikuwa nimenotice mimi mwenyewe. Unajua wakati watu wako wako na shida, shida zile wewe pia zinakuguza kwa sababu wewe pia ni mwenyeji pale. Kwa hivyo nilikuwa na feel ama nahisi yale ambayo watu wangu walikuwa nahisi, na pia sasa wao pia wakaanza kunichochea kidogo.
wanapitia.
Wewe tunafikiri kama utafanya kazi vile unavyofanya katika NGO saa hii, na ile huruma uko naye na watu wako na ile maongeo unaongea, pengine tukikupatia platform nyingine unaweza kuwa mtu ya maana kuliko wale viongozi ambao tuko nao saa hii. Bas ile challenge ikakuja, nikasema nitaichukua, nikajirusha katika ulingo wa siasa, nikawania kiti cha Mandera Kusini na nilipambana na karibu candidates wengine 7, akiwemo mwenye ambaye alikuwa anakalia
Hawa ni wale wamechaguliwa na clan ama ni wale sasa?
wale kuna wale wamechaguliwa na clan na kuna yule ambaye alikuwa anakaa kwenye kiti pia alikuwa amechaguliwa na clan hapo mbeleni. Sasa mimi pia nilikuwa bahati mzuri, mimi nilikuwa na support yangu haikuwa kubwa sana, lakini ilikuwa cross. Haikuwa ati ni clan moja tu ama ni clan hiyo nyingine, ilikuwa imespread kwa na vijana pia na kina mama pia.
Ilikuwa imespread
So nilikuwa ni kama nimeweza kuappeal kwa stakeholders karibu wote, akina mama, vijana, mashehe wale wa misikiti na watu ya so katika kila clan nilikuwa naweza kuuma kura kidogo, kura kidogo, kura kidogo, kura na kidogo kidogo ujaza kibaba.
watu wote. Wote kwa pamoja. Kadogo huko kadogo unajazilia
So hivyo ndo niliweza kujipata katika bunge. Nakumbuka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 niliamka asubuhi kama candidate, na wakati nilienda kulala jioni nililala kama MP elect.
Ukiamka asubuhi ulikuwa kandi ulifika jioni.
Ikiamka asubuhi nilikuwa sasa ni mheshimiwa. Sasa ilikuwa shift ingine kubwa pia, kwa sababu unajipata leo wewe ni candidate, Pengine watu wengi hawakuwa wamekupatia nafasi, unaweza kuwa hata kuchaguliwa na watu. Alafu asubuhi unaamka kila mtu, hata wale walikuwa wanakupiga, hata wale walikuwa wanakupiga vita, wale hata hawakuwa wanataka kukusalimia ili waonekane na watu wengine wanakusalimia, wamekutafuta asubuhi mapema kabisa kukupongeza, na kila all of a sudden kila mtu anataka kuongea na wewe, kila mtu anataka kusalimia wewe, kila mtu anataka kupigwa picha na wewe.
Nakuita mheshimiwa. Na kule nyumbani ninajua inaweza kukua moto.
Kwa hivyo ilikuwa ni, sijui nitaisema nini, ni ile unalala unaamuka, you are a completely different person. Hiyo ndio ilikuwa namna ambavyo tulivyotoka kwa
Maisha ambayo wakati huu familia ilikuwa namna gani? Ulikuwa umepata familia na walikuwa wanaunga mkono siasa? Manake najua kuna wengine wanaangalianga wanaona ni kama umepotea
familia yangu wengi walikuwa wanapenda niweze kufaulu katika ile siasa nilikuwa napiga, lakini walikuwa na uoga kwa sababu wanajua 2022 2002 nilijaribu na nikakosa.
na haikuwa hukufanikiwa.
Sasa wanasema pengine hata leo itakuwa tu ni kama wengine hata walikuwa wanasema si huyu jamaa ako na anafanya kazi mzuri kwa NGO, kwa nini anajisumbua na hii siasa ambaye itamvunja moyo, pengine wapiga kura hawajulikani wanataka nini, pengine hawatampatia hiyo nafasi.
Na hii kazi.
So kuna wale walikuwa na wasiwasi, kuna wale walikuwa na uoga, lakini kuna wengi wale pia walikuwa wanasema tutakuombea na tunataka tutakuunga mkono, hata ukikosa usijali.
Tutakuunga mkono na tutaendelea kuomba kura.
Kuna wale walikuwa wananipa moyo, lakini kuna wale walikuwa wanaogopa, kuna wale pia walikuwa wanasema, kuna wale pia hata hawakuwa wamenipatia hata nafasi ya yani hata hawakudhani.
Their support.
Kati ya watu 7 kuna wale walikuwa wanafikiria pengine nitakuwa namba 7 kwa sababu walikuwa wanaona kama niko na chance yoyote ya ku.
Na labda juu wewe si hauzungumzi kwa sana.
Sasa nafikiri hivyo ndio ilikuwa, na niko hapa sasa, niko bungeni.
Na here you are. Mheshimiwa, baadhi ya changamoto ambazo ulikumbana nazo wakati huo ukitafuta nafasi ya uongozi katika eneo lile la Mandera?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Kwanza, election ya mwaka huu ilifanyika wakati ambapo tulikuwa na kiangazi kibaya zaidi katika historia ya sehemu hiyo. Wadadisi wengine walisema pengine ilikuwa ndio kiangazi kibaya zaidi katika muda wa miaka 40 zilizopita, na watu wengi walikuwa wamehama kutoka sehemu ile kwenda Somalia, Ethiopia ili kutafuta lishe ya mifugo, kwa sababu wachungaji wakati wanahangaika na kiangazi huwa hawataki kuona wanyama wao wakikufa, kwa hivyo wataondoka kwa ndiposa hata wakati kura ilipopigwa, nafikiri kura ambazo zilipigwa Mandera yote kwa jumla na hasa Mandera Kusini ilikuwa kama 62%, which means 38% walikuwa wamehama na mifugo wakaenda, hawakuweza kupiga kura. So kiangazi hicho kilikuwa changamoto kubwa, kwa sababu wale watu ambaye walikuwa wanategemea mifugo kwa nyama, maziwa na mifugo imehama, ilibidi sasa watu walikuwa na njaa, walikuwa wanahitaji pesa na walikuwa na nafasi kidogo sana kusikiza wanasiasa, unless wewe unakuja kuwasaidia. Walikuwa na nafasi kidogo sana kusikiza wanasiasa maana sababu ya hizo shida zao.
Hawawezi kusikia stori za siasa.
Mtu anakuambia hii shida yetu ni mingi, wacha bana tukatafuta hii, hatuna nafasi ya kuwasikiza. Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa. Alafu katika sehemu ile yetu unapata kura zetu zimetapakaa vijiji mbali mbali, unaweza tembea kilomita 100, kilomita kama 10, 20 kukutana na kijiji ya kura ambayo pengine ni 50, alafu naenda ingine unapata kura ni 25.
Mobilizing them back.
Na hizo kura zote ni muhimu, lazima uzitafute. Kwa hivyo hata ile tunaita logistics, ile gharama ya wewe kutembea kutafuta kura.
Inakuwa ya juu zaidi.
Mimi nakumbuka nilikuwa nataka kutembelea center zote ambazo zinapiga kura katika constituency yangu, na nilianza safari ya kufanya hivyo kuanzia June, na wakati kura ilikuwa inaenda kupigwa, kuna hata center sikuweza kufikia kwa sababu time ilikuwa imeniishia. Hiyo ni kuonyesha kuna shida nyingi kuweza kuwapata au, na katika sehemu zingine mtu kama gavana wetu, kuna sehemu zingine hata alikuwa anatumia helikopta kuweza kufikia.
Kufikia.
Kwa hivyo hizo zilikuwa changamoto nyingi.
Yeah.
Insecurity pia, unajua tunapakana na Somalia, na wakati mwingi tukiwa na elections na demokrasia katika Kenya, kuna ndugu zetu ambayo wengine ambayo huwa hawafurahii tukiwa na amani, tunafanya uchaguzi kwa amani, tunafanya nini. Kwa hivyo kuna watu ambaye wanasumbua sumbua watu, pengine magari yanapita barabarani, unasikia kuna vilipuzi, mara unasikia kuna watu wamepigwa katika kijiji fulani. So hizo ndio zilikuwa changamoto ambazo tulikuwa nazo. Alafu Candidates wale ambaye nilikuwa na ni watu ambaye walikuwa na pesa nyingi sana. Yule ambaye alikuwa kitini alikuwa anaambia wananchi, mimi hata sitapiga kampeni nyingi kwa sababu kura ni pesa, niko nazo za kutosha, kujeni mzichukue. Mwingine nasikia aliuza ploti hapa Nairobi milioni 100, anaambia watu niko na milioni 100.
Kujeni mchukue.
Kujeni, wachaneni na hii watu ambaye hawana pesa. So nilipambana na watu ambao walikuwa na pesa nyingi sana na walikuwa wanatumia hizo pesa ni kama mchezo, lakini
Wewe ulikuwa unaamini tu Mungu lakini pia ulikuwa na chama ambacho
nilikuwa naamini nilikuwa na chama pia ilikuwa inapendwa kule. Lineup ambayo nilikuwa nayo ni watu ambaye walikuwa wamependeka na nafikiri tulijaribu.
walipendeka upande ule. Mlijaribu ama mlifaulu? Maanake mko hapa, mlijaribu ama mlifaulu?
Tulifaulu.
Wakati ambapo sitakupata ukifanya siasa, nitakupata ukifanya nini?
Mimi kwanza ni mtu ambaye anapenda familia sana. So wakati mwingi usiponipata nikiwa ninafanya siasa, utapata pengine nimechukua vifaranga zangu, mama, tumeweza kuenda kutembea mahali, nikiwapatia muda yao pia ya kukaa na wao na kuongea na wao. Na nikiwa mashinani pia
Unapenda watu.
kuongea na wazee nikiwa nimevaa kikoi yangu na bakora yangu, tunakaa mahali wanapiga.
Hizo picha ningependa kuona hizo.
Nitakuonyesha hizo picha mahali ambayo tunauziwa chai, kuna chai inapigwa kwenye mabaranda hapo jioni, nikae na wazee tunakunywa chai, tunapiga gumzo, tunaongea maneno ya siasa ya Nairobi na siasa ya huko kwetu.
Kule Takaba.
Na pia napenda ngamia sana.
Oh, una ngamia ngapi?
So mimi niko na ngamia kidogo kwa sababu urithi ambaye nilipata kutoka baba yangu ilikuwa kidogo sana. So tulikuwa na ngamia wengi kama familia. Familia yangu ilikuwa ni familia ilikuwa inajulikana kwa ngamia. Lakini kwa sababu ya climate change na mismanagement na mambo ingine mingi, hao ngamia wameisha karibu wote. Saa hizi nafikiri tumebakisha karibu 30 peke yake.
30 na bado ni kidogo. Ngamia mmoja huwa ni kama shilingi ngapi?
Ni kidogo sana. Inategemea na wakati na inategemea pia na mahali unauza. Unaweza pata hata 200,000.
200,000 kwa ngamia mmoja.
Ngamia kama
Na uko na around acha nisihesabu zaidi ya hapo, kuna vile naweza anza kuomba kwenda kuchukua ngamia mmoja. Mbali na ngamia, umesema unapenda familia, una watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wanne. Kuna wasichana wawili.
Bibi mmoja ama bibi tofauti?
Bahati mzuri niko na bibi moja.
Kwa wakati huu.
Niko na bibi moja na niko na watoto wanne, wawili wavulana, wawili wasichana. Na nafurahi.
Nitauliza haya maswali na nitakuwa nikihitaji one word answer. Na, it's like a quick fire. Kala yako, unapenda kala gani?
Mimi napenda green.
Unapenda green. Unapenda chakula gani?
Chakula yangu, siku hizi, mbeleni nilikuwa napenda mchele, lakini siku hizi naona nikivutiwa na githeri sana. Sijui kwa nini.
Kuna kitu kinakuvutia. Kitu kimoja huwezi kuishi bila.
Nafikiri maombi.
Maombi, huwezi kuishi bila maombi. Kitu kimoja ambacho hakiwezi kupatikana kukosekana kwa nyumba yako.
Sukari.
Endapo leo ungekuwa mbunge na ungekuwa katika masuala ya uongozi, ungekuwa ukifanya kazi gani?
Saa hizi ningekuwa tu kwenye NGO yangu, pengine ningekuwa pale Gaza pale.
Is there a decision you've ever made and you regret?
Yeah, of course. Of course, decision ambaye nilimake na regret ni sad kwa sababu mamangu marehemu, wakati nilisafiri na yeye kutoka nyumbani, tulikuwa tunakwenda wakati wa ile referendum ya kwanza, tulikuwa tunaenda kupiga kura sehemu ya Elwak na tulikuwa tunatoka Mandera town. Bahati mbaya tukapata accident njiani na mama yangu akaaga katika ile accident. So mimi huwa na regret kwa nini niliamua kutoka huko kuja kupiga kura wakati huo.
Mungu ana sababu. Mwenyezi Mungu huwa anajua siku zote.
Yeah.
Umesema that is the only decision yenye uli make na huwa you look back unasema I would have made a different decision.
Yes.
Endapo leo kuna mtu ambaye ni favorite kwa maisha yako, ni nani?
Mtu ambaye ni favorite katika maisha yangu. Nafikiri mke wangu is my superstar.
Is the favorite human being in your life. All right. Hiyo ni nzuri zaidi.
Yeah.
Who is your role model politically?
Politically, nationally or internationally?
Nationally. Then we'll go internationally.
Nationally. Nationally nafikiri kwa sasa ninapenda Kindiki vile anavyofanya kazi.
Kindiki.
Nafikiri style yake ya
Jinsi ambavyo analainisha mambo.
analainisha mambo ya security. I think I like it.
All right, internationally.
Internationally, of course, ni Obama.
All right. Thank you so much.
Yeah.
If you were to change one thing in your life, what would you change?
If I were to change one thing in my life, nafikiri ningeamua kuwa mchungaji mzuri wa mbuzi.
Ukirudi tena kuchunga mbuzi utachunga zaidi.
Nitachunga vizuri.
Ninajua kuna watu wengi wenye wamekosa kukua katika nafasi za uongozi because they fear na labda hawana resources. What is your word to them?
Nafikiri uongozi kwamba kwanza ni ile naweza kusema kwa kimombo is a calling. Na ukiona unahisi kwamba una kitu unaweza kupeana kwa dunia ama kwa wananchi, nafikiri ni mzuri uchukue hiyo challenge, kwa sababu mambo mengine hata huwezi kujua yanafanyika kwa nini, lakini Mungu ndio anakuwa sababu ya hayo mambo kufanyika.
Kubadilisha.
Kwa hivyo wanasemanga muoga hapati na bahati haijulikani. Kwa hivyo ni mzuri kujaribu bila uoga.
Thank you so much. That was a wonderful story.
Yeah, asante.
And again, tutangojea kuona kama utarudi tena pale nyumbani kuchunga.
Kuchunga nitakutumia picha ya mbuzi zile niko nazo sasa nikichunga.
Ina maana kwamba uko na mbuzi mingi.
Niko na mbuzi mingi saa hii.
Mwisho hapa ndo tutakubaliana nikujie kama tano. Asante sana kunipa nafasi kuzungumza nami katika kipindi Mfahamu Kiongozi.
Shukrani. Asante. Asante pia.
Bila shaka you've heard that wonderful story kutoka kwa mbunge wa Mandera South kuhusiana na maisha yake. Ninajua kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kubadilika katika maisha yako, lakini mambo mengi huwa yanatokana na inspiration yenye we get through this program and other programs. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwa heri kwa sasa. Siku nyingine tutapatana papa hapa katika kipindi Mfahamu Kiongozi, kiongozi mwingine, tusikie story na historia. Kwa heri kwa sasa.